Shirikishe Yesu kwenye njia panda yako. Shirikishe Baba kwenye njia panda yako. Njia panda.
Kuna watu wako wapi? Njia panda. Biashara iko njia panda. Mahusiano yako njia panda. Watoto wako njia panda. Afya iko njia panda. Ruka juu, sema natoka.
Natoka.
Ameshika jina, wakaweka njia panda.
Ndio.
Wakasema huyu hakuna mahali ataenda. Njia panda.
Ndio.
Njia panda hakuna mtu anakaa.
Yes.
Ni watu wanapita.
Wanapita.
Wanaotoka mashariki, wanaotoka magharibi Wanaotoka kusini Wapi?
wanapita. wanapita.
Njia panda.
Ndio watu maisha yao.
Watu wote wanaokuja kwako wanapita.
ndio Ndio.
Watu wazuri wanakuja wanapita.
Fire.
Watu wanaokusaidia wanakuja wanapita.
Ndio.
Njia panda.
Yes.
Ruka juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu aliyechukua jina langu, akachimba katika njia panda, akanizika.
aliyechukua jina langu, akachimba katika njia panda, akanizika, Ruka juu, sema nitolewe hapo.
Hapo.
Amen.
Amen.
Shike mtu mkono, mwambie leo, ikiwa ni njia panda, wamekuweka, mwambie unatoka.
leo ikiwa ni njia panda, wamekuweka, Unatoka.
Tolee macho, mwambie unatoka.
Unatoka.
Mwambie leo,
leo ikiwa ni njia panda, wamekuweka, ili ubakie hapo, ili usiendelee, maisha yako bakie pale pale, watoto wako walete aibu, familia yako ilete aibu.
ikiwa ni njia panda, wamekuweka, ili ubakie hapo, ili usiendelee, maisha yako, yabakie pale pale, watoto wako, walete aibu, familia yako, ilete aibu, Mwambie leo, unatoka, kwa njia panda, Sema leo, natoka, kwa njia panda, Ruka juu, sema natoka,
leo unatoka kwa njia panda. leo natoka kwa njia panda. natoka.
Hebu inua mikono yako. Msomaji, naomba kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 23. Twende haraka haraka. Fanya haraka haraka. Marko sura ya 8 mstari wa 23. Kimbia pale. Sikiliza maneno haya. Wewe, wewe.
8 mstari wa 23.
8:23 Marko.
Neno linasema, Akamshika mkono
Ndio.
Yesu akamshika mkono Yesu akamshika mkono yule kipofu.
yule kipofu. Akamchukua nje
akamtoa nje Akamtoa nje ya nini?
ya kijiji. Ya kijiji.
Akamtoa nje ya nini?
Kijiji.
Alimtoa nje ya kijiji akiwa bado ni nini? Kipofu. Nikikuponya kwa hiki kijiji, watakurudishia tena ukipofu.
Ehe. Ehe.
Ukibarikiwa, wakati jina lako bado liko kule, wataona baraka yako.
Ndio. Ehe. Ndio.
Yesu akamtoa wapi?
Nje ya kijiji.
Akamtoa nje ya kijiji.
Ehe.
Nimekuja leo nikutoe nje ya kijiji chenu. Leo utolewe nje ya kijiji chenu.
Amina.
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 Kuna mwanaume ulikuwaga naye zamani kule kijijini, kila akikaa anasema yani, watu wote niliowahi kuwa nao sijawahi kuwa naye kama Rose.
Ehe. Ndio. Yes. Kijijini. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Ila ndio hivyo, yuko mjini, bora angerudi.
Baya. Ehe.
Wanakukumbuka, lakini wako wapi?
Ndio. Kijijini.
Ndio maana unashangaa mawazo yako ni kijijini.
Ehe. Ndio.
Kuna watu hawamalizi miezi 2 kijijini.
Ehe. Ndio.
Ruka juu, sema natoka kijijini.
Natoka kijijini.
Sema tena natoka kijijini.
Natoka kijijini.
Sema tena natoka kijijini.
Natoka kijijini.
Mhubiri hapa amesema unaota ndoto ya shule ya msingi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa nini usiote ndoto ya chuo?
Ehe.
Kwa sababu hiyo level hautawahi kutoka.
Ehe.
Yesu akamchukua kipofu, akamtoa nje ya kijiji.
Kipofu. Ndio.
Ninaomba leo Yesu akutoe nje ya kijiji cha umaskini, akutoe nje ya kijiji cha magonjwa, akutoe nje ya kijiji cha laana, akutoe nje ya kijiji cha bibi yako.
Ehe. Amina. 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 Amina.
Walipozika kitovu chako, leo unatolewa kwa hiyo kijiji.
Ndio. Amina.
Walipozika kitovu chako, unatoka leo.
Amina.
Ruka juu, sema natoka kijijini.
Natoka kijijini.
Yesu Kristo, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msitoke.
Ehe. Ndio. Yes. Ehe.
Mjini.
Ehe.
Hakuambia msitoke kijijini.
Ndio.
Aliwaambia mkija mjini, msitoke mjini mpaka mpate nguvu.
Ndio. Amina.
Kumbe mjini kuna nguvu.
Kuna nguvu.
Kumbe mjini kuna nguvu. Kuna watu hapa, roho ya bibi yako inakuita.
Ndio. Fire.
Wengine wanakwambia eti mjini haufanikiwi kwa sababu haujajengea kaburi la bibi, eti kwa sababu haujajengea kaburi la mama.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Fire.
Nimekuja kama nabii nikiwa na mafuta ya ororo juu ya kichwa changu, niwatangazie watu wa madhabahu hii, unatoka kijijini.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Amina.
Ruka juu, sema natoka.
Natoka.
Mwanangu Velo anahangaika, kumbe kuna mtu kule kijijini amekaa, amesema labda kuolewa kwake arudi hapa,
Ehe. Kijijini. Ehe. Ehe. Fire.
labda kuolewa kwake labda arudi hapa, arudi hapa Nkuti.
Ndio. Ehe. Ndio.
Asiporudi Nkuti asahau kule mjini.
Fire.
Yaani watu wameng'ang'ania jina lako.
Jina lako.
Nataka nikutabirie, waliong'ang'ania jina lako kwenye mikono yao kuna moto.
Profesa. Ehe. Amina.
Waliong'ang'ania jina lako kwenye mikono yao kuna moto.
Ndio. Moto.
Ruka juu, sema natoka.
Natoka.
Am I teaching the somebody?
Yes, Papa.
Sukuma jirani, mwambie unatoka kijijini.
Unatoka kijijini.
Mimi nikashangaa.
Ehe.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa mjini mpaka mpate nini?
Ehe. Chini.
Nguvu.
Amina.
Lakini wewe upo mjini na nguvu huna.
Ehe. Una.
Mjini kuna nguvu, Ndio maana ili ufanikiwe mjini lazima uwe na nguvu.
Ndio. Amina.
Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, sio watu walio dhaifu, sio watu wadhaifu, ni watu wenye nini?
Yes. Ndio. Yes. Amina. Yes. Ndio. Nguvu.
Na kuombea leo, kitabu cha Luka sura ya kwanza imeandikwa, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu za wapi?
Oh yes. Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Za rohoni.
Akaongezeka nguvu za wapi?
Za rohoni.
Kumbe lazima nguvu ya rohoni iongezeke kwako.
Ehe. Amina.
Mimi ni nabii Nyotasaba.
Oh yes.
Ororo ni mafuta yako juu ya kichwa chako.
Ehe.
Natabiri kama baba yako, hicho kijiji kitakukataa.
Profesa. Amina.
Nasema mchawi wa hicho kijiji atakukataa.
Amina.
Nasema mchawi wa hicho kijiji atakukataa.
Amina.
Kuna watu hapa, ukifika kijijini, kuna mahali usipoenda mpaka mama anakwambia nenda kamsalimie shangazi, nenda kamsalimie dadako, kwa sababu anajua yeye ndio mchawi wa kijiji.
Ehe. Oh yes. Ehe. Ehe. Nenda. Nenda. Eh. Fire.
Usipoenda kumsalimia, akisema haurudi hautarudi.
Ehe. Oh yes.
Mimi naitwa Nabii Nyotasaba.
Ndio.
Mimi naitwa Nabii Nyotasaba.
Ehe.
Yule aliyekufanyia yale mambo leo lazima kieleweke.
Oh yes. Amina.
Ruka juu, tupa fire mara saba.
Fire. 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 Fire.
Yesu akamchukua kipofu.
Kipofu.
Soma mstari wa 26. Akamchukua kipofu akamtoa nje ya kijiji kwanza, alafu akamponya.
Ehe. Oh yes. Eh.
Mstari wa 26, twende Luka 8:26. Mama umepoteza tena. Twende mstari wa 26, akasema akasema ehe, ndio
Akasema, akasema wakafika pwani ya nchi
wakafika ng'ambo ya nchi ehe, ehe,
ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani,
hapana, 8:26.
Ndiyo baba, 8:26.
Ehe, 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 endelea.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Ndiyo. Mstari wa 27.
Ehe, aliposhuka pwani.
Naye aliposhuka pwani,
Hapana, sio hapo, sio hapo,
8:26.
sio hapo. Umesoma ngapi?
8:26.
Ndio uliosoma?
Ndiyo baba.
Soma tena, inasemaje?
Neno linasema wakafika pwani Marko
Ehe, Marko inasema hivyo jamani?
Marko
Haisemi hivyo. Marko 8:26.
Na Soma baba, nilikuwa nasoma Luka.
Oh mama, mimi ndio naona kama sio kwangu. Soma sasa.
Akampeleka nyumbani
Akampeleka nyumbani akisema,
akisema, kijijini usiingie.
Rudi soma vizuri, soma vizuri, soma vizuri.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Ehe. Ehe. Soma tena vizuri.
Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Ehe. Ehe. Soma tena vizuri.
Akampeleka nyumbani kwake
Akampeleka nyumbani kwake akasema, kijijini usirudi.
akisema, hata kijijini usiingie. Ndio.
Kijijini usifanye nini?
Usirudi.
Yesu akamtoa kijijini, akampeleka mahali, akamwambia kwa kuwa umepona kijijini, kule wapo waliokuroga, usirudi.
Oh Yesu. Ndio. Oh Yesu. Amen.
Amina baba.
Mwanza kule usirudi.
Ndio.
Sauti anaweza kwenda Tukuyu. Yesu Kristo akamtoa nje ya kijiji, akamwambia kwa kuwa umepona, kwa kuwa umerudishiwa nyota, kwa kuwa umerudishiwa afya, kwa kuwa umepewa nyota ya ndoa, kwa kuwa umepewa nyota ya maisha, kwa kuwa umepewa nyota ya watoto, katika kijiji usirudi.
Oh Yesu. Ndio. Oh Yesu. Ndio. Yes. Ndio.
Amina.
Kijijini. Yesu anamwambia hata kijijini usiingie, usirudi.
Amina.
Usirudi. Kuna wachawi wanataka wakuangamize.
Oh yes.
Kuna wachawi wanataka wakuue. Kuna wachawi wanataka wachukue nyota yako. Wanajua umepata cheo.
Amina.
Shika, simama. Simama kwenye kiti. Shika jina lako, shika na sadaka. Nimesema hivi, wale wanasema mimi leo niko tayari kutoka kijijini, hiki kijiji kimenishikilia sana. Nisikilize mwanangu, sikwambii usiende kijijini kwenu, mahali umeacha wazazi wako. Ninachokwambia ni hiki, jina lako litolewe kule. Kuna wachawi wamekaa kule. My God, mimi kabla Yesu hajanipa jina la Nyotasaba, nilikuwa na jina langu, na mwenye hili jina ni mchungaji, ni babu, ni mchungaji, lakini hakuwahi kupenya. Wakati nimeanza huduma, Yesu akaniambia, angalia hilo jina ulivyolitumia, sehemu zote umezitumia, umekwama, hakuna mahali umeenda.
Amina.
Amina.
Amen. Kanisa ya kwanza nimeifungua mwaka 2016, ndio nimefungua kanisa la kwanza. Nilikuwa kijijini Karatu, nimefungua kanisa Karatu, kanisa ya kwanza mwaka 2016, nikiwa kule Karatu, ikapiga vita, kanisa likaenda likafika mahali likafa.
Oh yes.
Vita. Yesu akanitoa tena pale Karatu, akanipeleka Iringa, nikafungua huduma mahali panaitwa Mtwivila.
Oh yes.
Mwaka 2017 nimefungua huduma Iringa mahali panaitwa Mtwivila.
Ndio.
Nimekaa pale Iringa Mtwivila tangu 2017.
Oh yes.
Huduma ikawa juu, huduma ikapenya, huduma ikastawi.
Ndio. Yes.
Baadaye watu wakaishusha.
Ndio. Oh yes.
Yesu akanitoa Iringa, nikawa sina mahali.
Oh yes.
Nikiwa nimeenda kwa babangu wa kiroho, akaniitisha nije hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Na wakati nakuja Dar es Salaam, mimi sikuja Dar es Salaam kufungua huduma.
Oh yes.
Maana ni mji nilikuwa siutaki, ni mji nilikuwa siupendi.
Ndio.
Mimi sijawahi kupenda Dar es Salaam. Watu wanadhani mimi nilipenda. Mimi mjini hapa sikuja kufungua huduma.
Amina.
Niliitwa kufanya semina mahali. Nikafanya semina kule.
Oh yes.
Nikamaliza semina. Naondoka, nipo kwenye basi.
Ndio.
Roho Mtakatifu akaniambia, shuka kwenye gari.
Aha.
Huku ndio nimekuita.
Amina.
Sina hata 100.
Nilikuwa na Shujaa kwenye gari, tuko mimi na Shujaa, tunaenda mahali kunaitwa Gairo kufanya mkutano.
Ndio. Ehe. Oh yes. Ndio.
Nikaambiwa shuka, hapa ndio nimekuita.
Shuka. Ehe.
Nikamwambia Shujaa, kuna kitu nimesikia. Anasema wewe nawe mtu wa kusikia sikia, au umesikia nini? Kaambia nimesikia, nimeambiwa nishuke hapa, ndio nimeitiwa.
Amina.
Akaniuliza na wewe umeanza kuchanganyikiwa.
Aha.
Wewe lini umetamani kuwa Dar es Salaam? Kaambia mimi sijui. Akasema mimi naenda maana tumeshaandaa.
Ehe.
Kaambia wewe nenda, mimi niache. Nimeshuka gari Mlandizi.
Oh yes.
Nikashuka, nikapanda gari, nikarudi.
Ndio. Ehe. Amina.
Sijui mimi tu nimesikia tu, hata sielewi. Nimerudi nimekaa, nianze kufanya nini?
Ndio.
Nianze kwenda wapi?
Wapi?
Nikakutana rafiki yangu mmoja Gideoni, nikaanza ibada nyumbani kwake, nikaanzia ibada nyumbani.
Ehe. Ndio. Ehe. Oh yes. Ehe.
Kuanzia pale nikaendelea na jina lile lile.
Oh yes. Ehe.
Yesu akaniambia hapana, huwezi ukaendelea na hiyo jina.
Aha. Ndio. Ehe.
Nikaitoa ile jina yangu, nikaanza kuwa GK.
Oh yes. Amina.
Ndio maana wengi wanafahamu GK.
Ehe.
GK. Yesu akaniambia usipoacha hiyo jina aliyetumia alishafeli.
Ndio. Ehe.
Na ni jina zuri tu, jina langu mimi ni zuri, unajua ni jina langu mimi la Kiruga.
Amina.
Sema we.
Amina.
Jina la Kiruga maana yake Mungu wa huruma.
Ehe.
Pamoja jina lina maana ya Mungu wa huruma.
Ehe.
Lakini nilipobadilisha, tangu siku nilipobadilisha, nikaanza kuona vitu ambavyo sijawahi kuviona vinaanza kunyooka.
Oh yes. Ndio. Amina. Amina. Ehe.
Yesu akaniambia kuna nguvu ndani ya jina.
Ndio. Ehe. Amina.
Apostle hapa amekwambia aliyekupa jina ni nani?
Ehe. Ndio.
Inawezekana aliyekupa jina alikupa kwa ajili ya madhabahu.
Oh yes. Amina.
Baba yangu alipoona nimebadilisha jina alichukia, akasema we hujui hata hiyo kazi yako umeishi kwa babu yako.
Aha. Ehe.
Nikasema ya kurithi siitaki,
Amina.
ya kurithi siitaki,
Sitaki.
nataka original ya kwangu, vya kurithi sivitaki.
Ehe. Ndio. Amina.
Mimi nilishakataa vya kurithi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nilishakataa nini?
Vya kurithi.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mimi hata miracle namwombeaga, namwambia Mungu usimpe akili yangu wala siwahi kufanana na mimi. Mpe akili yake tu ya kusurvive hapa duniani.
Amina. Amen.
Ana wewe unasema mtoto akifanya jambo akili yangu hiyo, wewe akili yako ulishafeli.
Fire.
Ambiaga Mungu mpe akili yake tu.
Amina.
Naambiaga Mungu mpe akili ambayo hata mimi sina.
Amina.
Ndio maana sometimes namwangalia, naona huyu kweli si akili yangu. Kadogo hivi kana akili.
Ehe.
Ana upendo. Achukii mtu yule, hata ukimuiba unamuiba.
Kabisa.
Naondoka naye tu na
Anapenda watu.
anapenda kwanza akiona watu wengi anaukimbilia. Sema amen. Niambia Mungu mpe akili yake.
Amina.
Sio yangu, ya kwangu ilishakuwa mbaya.
Eh.
Ya kwangu iliwahi kufeli.
Yes.
Mpe tu akili yake tu.
Ya kwake.
Usimpe akili inayofanana yoyote. Hata kwa familia yangu usimpe akili ya baba, ya mama, ya babu, ya mjomba, ya shangazi.
Amina. Eh. Amina.
Mpe ya kwake peke yake, kwa sababu na mimi nilishakataa vya kurithi.
Amina. Ehe.
Vya nini?
Vya kurithi.
Ndiyo njia hii Yesu akanipeleka.
Ehe. Amina.
Nilipobadilisha jina, mambo yakaanza kunyoka.
Ndio. Amina.
Nilipobadilisha jina, vitu vikaanza kutokea.
Ndio. Amina.
Nilipobadilisha jina, mambo yakaanza kwenda.
Jina. Amina.
Kuna mtu leo jina lako litoke kijijini.
Eh. Ehe. Amina.
Kuna mtu leo jina lako litoke kijijini.
Leo. Ndio. Amina.
Kuna mtu leo jina lako litoke kijijini.
Leo. Ehe. Amina.
Hebu sema natoka kijijini.
Natoka kijijini.